Sijui huwa hata
Leo unaongea unasema nini wewe? Eh? Yaani unataka kuniambia unijui?
wewe
Nimekuwa hapa nyuma na nimesikia kila kitu. Eh?
unanimwagilia maji tunajuana.
So unajifanya si ukuje. Si ukuje, si unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa. Mimi unanitumia so, unanitumia so. Eh? After umenipitisha hizo mashida zote. Eh? Alafu hapa unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa unisongee. Eh, uniambie hizo zenye unashindanga hapa ukiongea.
Hao people. Unaona nilikwambia kuna wale watu wanakuanga tu idle, wamekaa tu mahali. Anangoja chokoze nani? Ajue kama ataingia box yake ama ataingia box yake. So hizi vitu mwa nimezoea. Sasa sikuwagi ati surprise. Sina mtu yote yako nje. But unajua sasa mimi kwambia mimi ni mtu a responsible father. Maybe kuna dem anaweza anakaa huko nje. Aseme huyu mzee baadhi uchunga watu sana. Anajali sana. Maybe kichwa yake maybe kamwambia maybe huyu anani claim anaweza kuwa baby daddy mzuri. Well and good. But mimi sipandangi mbegu kila mahali. Naangalia ni wapi napanda. Na mtoto wa mtu. Huwezi kaa hiyo miaka yote alafu kuja kunipigia sai huyu ni mtoto wako. Mtoto unajua hata na wiki siku ya kwanza ama ya siku pili ama tatu. Hiyo ndio time mtu anafaa kuambia huyu mtoto ni wako. Sasa tu ukae maisha ya mtu maybe inaendelea poa, ukisota hakuna mwenye anaja na wewe. Time maisha inakupeleka poa ndio kuna mtoto akaa hivi chini aseme ule by the way, ule niko na mtoto wake. Mimi sina deni ya mtu ama kitu yote ya mtu, feelings za mtu hapana. Mimi sijui na mwanamke kama huyo na sijui kama ni natafuta na wengine juu lazima utanitafuta. Hata wanajua wengi watashinda wakikupigia. Oh, huyo pia niko na mtoto wake. Huyo pia nilikuwa nampendanga. Hizi vitu ile tunaishigi, hizi vitu ni normal. Kwangu hizi ni normal.
Haya.
So siwezi kuwa shocked mtu mwingine akitokea huko aanze kusema mambo zake.
Mtoto analala njaa. Eh? Mi nipitie mashida, mi nipitie mashida. Na yeye hata ulimekata familia yangu wanifukuze nyumbani. Eh? Mi unanidump na ball. Ati wewe kazi yako tu ni wamama, wamama, wamama.
Ukimaliza kuongea uniambie. Ukimaliza kuongea uniambie.
Na si ukuje, si usonge hapa, mbona unapotea?
Hi guys, welcome to my YouTube channel as The Reality Spark Media. Kitu cha kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Mimi nimesema asanteni sana na leo nimetafuta Rando, tuko na kesi tunataka tuongee hapa. Rando nilimuita, tumetoka hiyo side nyingine na sasa tumekuja hapa tuko na Rando. Nataka tupige story na yeye kidogo atuelezee. Kuna story niliambiwa na yeye, nimejaribu kumuuliza kando akasema, "Oh Kito, ukitaka washa kamera tuongee." Nikamwambia sasa ndaiwasha tuongee. Na thanks for support. Rando.
Yes.
Sasa nataka uniambie. Mimi ni venye nimekuwa nakuelezea pale, kuna mwanadada tuliongea na yeye. Na sitakwambia tuliongea siku gani. Na akaniambia oko sijui aliniambia anaitwa nani? Jane ama anaitwa nani? Ya, kitu jina kama hiyo. Mko na mtoto na yeye. Na wewe kazi yako unazurura kwa mitandao, hutaki kutake responsibility. Nataka uniambie kama unajua huyu mwanamke anajiita Jane. Kademu fulani, si mrefu, si mfupi, nimejaza kidogo brown. Anajiita Jane.
Sijui ni nani.
Umjui kabisa?
Sijui ni nani because unajua sasa kila mtu anaweza piga tu simu. Sasa mtu hata anaweza piga huko aseme oh ananijua, mtu apigie side nyingine aseme ananijua. So sasa hivi watu wana mashida mingi sana. Sasa mtu yote anaweza from nowhere anaweza piga tu simu aseme ananijua, ananijua si wapi. Unaona? So ingekuwa ni mtu najua hata ningekuwa like singekuwa surprise. Sasa ndo unani surprise unaniambia sijui Jane, sijui nani. So sijui ni nani.
Hujui Jane ni nani?
Hizo tu ni mbwembwe tu mingi. Na hizo time nilikwambia hizo vitu kaa hizo sinanga time ya hizo vitu.
If I may ask, since upatikane na story ya Eastern TV na hii story yenye Sama alikupata akakufanyia hiyo kitu mkiwa na huyu mamazi wako.
Yeah.
Unataka kuniambia hapa nyuma haujai kuwa na msichana mwenye alikuwa na complain that kuna mtoto mumezaa na yeye na hutaki kutake responsibility? Hatuwezi sema ati alisema alikuwa bibi yako, but she was just your girlfriend. But after amepata ball ukamruka, ukamwambia wewe umjui na atafute baba mtoto. Hujai?
So, kitu inakuwaga funny huku nje kuna watu wanakuanga idle sana. So anyone anaweza pata mimba huko, atafute yule mwenye anakaa fiti, mwenye anakaa ako stable, aseme huyo ndo baba yake.
Unajua bro, mtu hawezi tu kuwekelea, mtu hawezi. Kuna mwingine alisema siwezi amka tu niseme ati oh Rando amefanya hii. Mbona alikuchagua wewe peke yako kwa wanaume wote wako kwa mtandao? Hadi mimi niko huko, mbona hakuchagua mimi? Na mimi ndo alipigia simu akaniambia ameniona na wewe sana. Akaniambia alikuwa anataka tuongee kidogo. So akaniambia nikutafute na tuongee. Tuone venye wewe utaongea, huenda kuna venye wewe mwenyewe unaweza change mind.
Juu anasema unakata simu umsupport akikuomba do. Bro, unamtumia so. Hiyo ndio alikuwa anasema.
Yes. Unajua kuna mwenye anasema tu unamtumia hata 10 bob. Unajua vitu zingine si surprise. Vitu zingine unapatanga mtu anaweza kaa tu hivi, maybe amesota. Juu kuna wengine tunapata tunatumianga tu pesa, hujui hata ni nani amekupigia. Una maybe huyu maybe ako mahali, mtu maybe ako njaa. Watuma maybe tu so just for nini? Huyu mtu asaidike hiyo time. So unapatanga but unajua ukisaidia mtu haimaanishi unaweza kuwa baba huyo mtoto. Juu kuna watu unaweza kama as a man, kuna dem anaweza kama mtu maybe akuapproach akwambie, mimi wana mtoi na baby daddy yake alihepa. So kuna mwenye anasema, ule unaweza nisaidia. Unajua zingine kuna mademu ukimsaidia leo atategemea umtegemee kesho. Kesho ingine sio upatange sasa yeye maybe kesho yake anaweza gonga, huyu pia anaweza kuwa pia baby daddy. Unaona? So kitu kama sasa hizi vitu kama hizi ni normal.
Na venye nimekupigia simu like 1 hour 30 minutes ilikuwa hivi nikikwambia nataka tupatane mahali tuongee.
Yeah.
Kwa akili yako ulifikiria tunaweza kuwa tukiongea kuhusu nini?
Maybe unaweza kuona ni call, maybe unikatch up inaendeleaje, kitu kama sasa hiyo, ujue inaendelea life yangu inanipelekaje, nimefika wapi, na njia yangu ni gani sahi. Eh. So mimi sikuwa na expect ukuje maybe uniulize sijui mama sijui nani ama mama ya nani. Hiyo sikuwa na expect nikuje hapa nianze ku address watu huyu ni mama sijui ya nani. Eh.
So unajaribu kusema kabisa hauna mtu
Mimi personally mimi ninakuwaga na watu, hata nashinda nikiambia tunakuwaga na watu.
ama hauna mtu mwenye una
So ina depend role gani unacheza kwa hiyo mtu fulani. So mimi kuja kuniambia sijui nani ama nani, hao people. Unaona nilikwambia kuna wale watu wanakuanga tu idle wamekaa tu mahali, anangoja chokoze nani, ajue kama ataingia box yake ama ataingia box yake. So hizi vitu huwa nimezoea, so sikuwagi ati surprise. Eh.
We, lakini bro, kenye mimi najuanga mwanamke akisema amesema juu mwanamke ndo ujua mwenye mimba, unaona? Na ukiona umeambiwa na mwanamke kuwa that ni wewe ndo mwenye hiyo kitu, una have ku understand ni wewe mwenye hiyo kitu. Unaona? So huyu mwanamke alinipigia simu na akaniambia ikiwezekana nikutafute na mkae chini muongee, we ukubali kulea mtoto. Yeye hata ana story mingi, lakini mimi nakuuliza bro, why don't you just kama ni wewe, najua maybe wakati ulikuwa na issue mob, mbona tu tusiite huyu mwanamke mkae chini muongee, alafu tuone venye mambo inaendelea.
Unajua shida inakuanga, sasa tunakuanga idle. Unaona? Sasa tunakuanga idle nikuje niongee na mtu pia ako idle. Kuna watu sisi watu kasi tuko busy na mambo zetu. So kuja kuniambia sijui nikae na huyu, mimi naangaliaga time. Unaona? Time ni muhimu. Ingekuwa ni mtu najua hata asingekaa naye hata chini. Ni simu tu ningempigia, tupatane area fulani tumalizanie hapo. So but mimi ati nikuje nikae na mtu mahali chini tuongee, tunaongea nini? Eh.
So we mwenyewe umesema hakuna mtu.
Mimi sina mtu yoyote ako nje, but unajua sasa mimi kwambia mimi ni mtu a responsible father. Maybe kuna dem anaweza anakaa huko nje, aseme huyu mzee by the way huchunga watoi sana. Anajali sana. Maybe kichwa yake maybe kamwambia, maybe huyu anaweza nika claim anaweza kuwa baby daddy mzuri, well and good. But mimi sipandangi mbegu kila mahali. Naangalia ni wapi napanda. Eh. Huwezi kuamka tu asubuhi useme huyu nampatia mimba, huyu nampatia mimba, huyu nampatia. So tunaangaliaga pia. Unaona?
On my side, mimi ndakuuliza nikirudia. Rando haukani huyu msichana?
Simkani juu hata kitu ya kwanza nimekwambia sijui hata ni nani. Unajua watu wa kupiga piga mtu simu.
Hujui msichana anajiita Jen?
Juu kuna wale watu wanapata na kupigia.
Nani anakupigianga simu sana akilia hizo mashida?
Mimi hupigiwa na watu wengi. Na mimi nasaidianga tu watu.
Wewe ni mtu wa kusaidia watu.
So hata akinipigia sana nashinda go, wacha tu nimsaidie nisianze story mingi. Juu pia mimi ni mtu sina time ya kushinda nikicommunicate na mtu.
Huyu mwanamke ameniambia yeye amekuona ukitrend sana mara Eastern TV, sijui mara kwa Nicholas Kioko na wanawake.
Yeah.
Lakini yeye akaona aje, yeye ako na mtoto wako. Na hata kama ulikuwa na Ryan sijui ama na nani hiyo side nyingine, but mliachana. Why don't you just support the kid? Yeye feel comfortable. Akasema mtoto vitu sijui kama mtoto anahitaji pia yeye kukaa kama watoto wengine. Yani she's not in that, yani hayuko sawa, hayuko job na we umpeleke poa, unamuongelea hata ulimblock. Hiyo ndo ama venye ulimblock sasa ukamsahau, uende ukasahau hauna mtu.
Acha kitu inakuwaga funny kitocha nikwambie. Ajue hata kuwa na mtoto wa mtu, huwezi kaa hiyo miaka yote alafu kuja kunipigia saa hii huyu ni mtoto wako. Mtoto unajua hata na wiki siku ya kwanza ama ya siku pili ama tatu. Hiyo ndio time mtu anafaa kuambia huyu mtoto ni wako. Sasa tu ukae maisha ya mtu maybe inaendelea poa, ukisota hakuna mwenye anaja na wewe. Time maisha inakupeleka poa ndio kuna mtoto atakaa hivi chini aseme Ule by the way, ule niko na mtoi wake.
Sasa kumaanisha venye ulisota alikuwa.
Sasa akukua makukua. Unafaa uambie mtu mapema.
Eh.
Ndio tena time ataenda hata kichote yafanyike mtu iende vipoa.
Eh. Eh.
Hapo ndio at least anza kutafuta. Sasa shida saa hii maybe maisha kwake imekuwa ngumu, akajua acha niseme huyu ni baba ya mtoto.
Eh. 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 Eh.
Na maybe real life si hata si baba yake.
Eh.
Singeje kuna wengine wanaweza sema jua mnafanana, watu fanana.
Eh.
Hata kwa watu kama twins lakini si family moja.
Eh.
So pata mtu kwa amekatua idol akakaa na huyu nikimwekelea ni baba mtoi ina make sense.
Mm. Mm.
Unaona? That's why unapata mtu kwa akijua una trainer wa mama anamaanisha hao mama unawapenda vizuri. That's why pia yeye, juu pia ni mama mwenzao, pia acha pia nipende huyu mtu.
Mm.
So mimi kuja kuniambia sijui ni Mo, sijui ni nani ama nani, hiyo sijui ni nani.
Mm. Anaitwa Jane. Hakusema anaitwa Nimo, but anaitwa Jane. So bro, unasema sahi in case nikuletee huyu mwanamke utaongea venye unaongea,
Yeah. Mimi nilikwambia kitu
ama tukimpigia simu utaongea?
mimi nakuwaga straightforward. That's why napenda tunafanya na mtu kitu, tunamaliza naenda shughuli zingine.
Mm.
Sipendi kushindilia kitu I add value ama kitu I make sense.
Mm. We, haya ni magumu. Watu wenye mna watch comment pale chini. Baba Ryan anaweza kuwa anaongea ukweli ama haongei ukweli. Na kama huyu mwanamke alikuja akacomplain, nyinyi wanawake mostly mcomment pale chini, mtuambie ni ukweli hii kitu inaweza kuwa ukweli ama ni uongo. Mimi sijui, mimi nimeitwa tu kusolve hii kesi na ndarudi kwa Baba Ryan mara ya mwisho, alafu tufanye solution tuko nayo. Baba Ryan, for the last time, mimi sitaki hapa ati nikwambie kitu ama nimpigie simu uanze kusema ati oh, kulikuwa ati sijui nini nini. Mimi nataka tu uniambie tuongee kiwanaume. Na tukielewana, hii video sitaposti mahali popote. Ni vizuri kujifungua roho kusema kitu. By the way, ni best yangu by the, tulijuana kitambo. Uniambie, tulijuana nikiwa by the director wa Western TV. Hiyo wakati nilikuwa director wa Western TV before nipate kazi nyingine. But so far umesema completely hauna mwanamke yote anakudai kitu.
Mimi sina deni ya mtu ama kitu yote ya mtu, feelings za mtu hapana. Mimi sijuani na mwanamke kama huyo na sijui kama ni natafuta na wengine juu lazima utanitafuta. Hata najua wengi watashinda wakikupigia. Oh, huyo pia niko na mtoto wake. Huyo pia nilikuwa nampendanga. Hizi vitu ile tunaishigi, hizi vitu ni normal. Kwangu hizi ni normal.
Haya.
So siwezi kuwa shocked mtu mwingine akitokea huko aanze kusema mambo zake.
Haya, mwambie kitu pale. Mwambie kitu nikisonganga. Mwambie kitu.
Mimi ningependa kuambia mtu kitu. Stop being idle. Wacha kunisumbua mali huko. Na acha kunipigia pigia simu. Ikiwezekana hii tabia unasaidia mtu, mwishowe anakama anaanza kusema sijui oh ama nini. Sasa mtu mwenyewe hata sikuwa nimesave. So ningependa kumwambia mali huko, tafadhali, tafadhali. Respect your lane, respect your lane. So tafadhali wacha kunisumbua. I'm living at peace. Sitaki hizi drama za wanawake. Ukipita tu huko Baba Ryan, ukienda hii side Baba Ryan. Sio hizo tabia za kusumbuliwa mimi personally sitaki. Na sitaki kusumbuliwa mimi.
Nimwambie maneno yako.
Nishamwambia.
Umemaliza. Sasa kitu kenye mimi nilikuwa nataka, mimi nilikupigia simu hiyo masaa nikiwa na huyo madamu. Na Rando kuleta vitu kwa kamera kujua ukweli pia inasaidia, sababu hiyo ndo kazi yangu ama ndo kazi yetu. Ukiona mtu ananitafuta lazima anataka usaidizi. Hadi wewe kuna wakati ulinitafuta ukasema unataka usaidizi na tulifanya usaidizi ikapatikana, si ndio? So kitu mimi nilikuwa nataka kufanya, mimi nilikuwa nataka mjiongeleshane. Juu madam anasema amekutafuta wewe upatikani. So nataka director amlete tuongee. Muongee tu kidogo nyinyi kivyenu. Director mlete. Hajakuwa mbali, amekuwa tu nyuma yake kwa ukuta bro. So ndio huyu naweza kupea hii microphone, nyinyi wenyewe muongeleshane. Mjue venye itakuwa.
Sasa Kitoo, nikuulize.
Yes bro.
Uliangalia hivi ukaona sina shughuli za kufanya. Ukaona tu ulilete huyo, huyu ndo unasema?
Sini ujui, umjui?
Au simjui? Huyu hata
Yeye unaongea unasema nini wewe? Eh? Yaani unataka kuniambia unijui?
wewe.
Nimekuwa hapa nyuma na nimesikia kila kitu. Eh?
Unanimwagilia maji tunajuana?
So unajifanya si ukuje. Si ukuje, si unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa. Eh? Ati unijui? Yaani hii sura hujaiona.
Wapi?
Eh?
Huyu ni nani kitu unaniletea huyu?
Mimi simjui. Ameniambia na ni namba yako.
Nimesikia.
Kwanza tulimpigia tukitumia simu yako. Nimekupigia na private. Rando, nilikupigia na
Eh?
Sasa Kito nikuulize.
private.
Ulikaa tu hivi Kito na sina shughuli za kufanya. Yaani unitoe mahali busy nikuje niongee na huyu. Huyu ni nani?
Madam, nakujua.
Anijui.
Ulinipigia simu lini?
Na ni mimi nilimtafuta.
Huyu ndiye alinipigia simu.
Eh?
Akaniambia nataka kuongea na best yako. Na Rando mimi nikakutafuta. Kama hapa, kama hapa, kama kuja hapa uongee na bibi yako bro.
Cheki huyu, unajifanya aje? Si ukuje hapa. Si ukuje hapa useme.
Kuja tu.
Sasa nikuulize, ungenitafuta place nyingine hapa ndo umekuja kunitafutia hapa.
Nini hebu sikia. Si anasema anijui.
Yeye anasema akujui yeye.
Anasema anijui. Si ananiambia ningemtafuta place nyingine.
Na ni kweli.
Nimeishi kumwambia akuje tuongee. Si unasikia?
Huyu msichana amekuita mara ngapi bro?
Eh? Nimekuita mara ngapi? Eh? Si umesema hujui sura, unijui.
Bro, ongea.
Si unijui?
Kito sasa hii ni nini Kito hii?
Eh?
Huyu ni nani?
Bro, mimi
Ungenitafuta nini?
Nini mimi unanitumia so, unanitumia so. Eh? After umenipitisha hizo mashida zote. Eh? Alafu hapa unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa unisongee. Eh, uniambie hizo zenye unashindanga hapa ukiongea. Hmm? Mimi nakupigia wezi pick. Eh?
Sasa siwezi, unajua
Ati sasa unashinda ukitrend huko ukitrend huko unajiona venye wewe ni wa maana. Eh? Mtoto analala njaa. Eh? Mi nipitie mashida, mi nipitie mashida. Na yeye hata ulimekata familia yangu wanifukuze nyumbani. Eh? Mi unanidump na ball. Ati wewe kazi yako tu ni wamama, wamama, wamama.
Ukimaliza kuongea uniambie. Ukimaliza kuongea uniambie.
Na si ukuje, si usonge hapa, mbona unapotea?
Rando, bro, ongea na huyu mwanamke.
Si usonge.
Unajua mwanamke akikwambia kitu, ongea na yeye muelewane bro.
Eh? Hey.
Wewe umetoka juzi kwa mtandao huku Eastern TV. Juzi tu. Saizi huyu ndiye tena mambo ya huyu ikianza bro, wewe kuna wakati utakaa utulie kweli, kwa sababu mi sitaki ati ifike mahali uone ati kwenye unapitia wanawake wanasema Rando Rando Rando. Why don't you, by that she's just beautiful. Ukweli bro, ungekaa usikizane na huyu madam.
Acha shida ya watu, acha Kito nikwambie. Hata ukiona siongei sana, nikumwangalia na mwangalia. Ajua shida ya watu inakuanga ni gani? Time life yako inakuwa poa, au ndo watu wanakutafutanga. But ile time una struggle huko nje, watu kama sasa hawananga hata haja na wewe.
Hey.
Sasa je, mtu kama huyu kama sasa najua niko poa, sasa hii ndo drama nakuja kuleta. Na kama mtu ako na akili anakutafutaga place kama ni restaurant, unamalizia huko. Familia uleti hapa social
Kumaanisha
Hivi
media.
unamjua. Kumaanisha unamjua.
ongea ukweli.
Kumaanisha venye unaongea statement ni kama unamjua. Hapo umeniambia hamjua, hawa ni wanawake unasaidianga, wanakuomba kitu kidogo na watumia so wanapata chakula.
Hii iko sasa niweka wanawake, ati wanawake.
Saizi unaongea ni kama angekutafuta place ingine, kumaanisha unamjua.